Vikundi hivi vinatoka sehemu mbalimbali na pia wanafanya shughuli za ujasiriamali tofauti tofauti. Vikundi hivi ni vya wakina mama, vijana na walemavu. Tunakukaribisha sana na tunatoa shukrani zetu za dhati kwa upendo kabisa kuweza kutoa mikopo kwa ajili ya makundi haya au wajasiriamali hawa ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali wakiwa na malengo ya kuja kuwa wafanyabiashara wakubwa baadaye. Kwa kweli tunashukuru sana Halmashauri ya Wilaya ya Sengerema na hata kwa ongezeko lile ambalo wamekuwa wakilisema wao wenyewe kwa kutamka kwamba angalau awamu hii mkurugenzi ameweza kutujali kwa namna fulani. Ni kweli mikopo imeongezeka na pia shughuli za uzalishaji nazo zimeongezeka. Ombi letu kubwa sana kwako Mheshimiwa Mkurugenzi ni pamoja na kwamba inapofika kipindi cha kutaka kutoa mikopo, basi wajasiriamali hawa waitwe na kupewa utaratibu kwamba mikopo ya awamu hii mtadumu na ile fedha kwa kipindi cha mwaka mmoja. Viko baadhi ya vikundi ambavyo hapa wamesema kabisa kwamba hatukujua kama awamu hii tunapewa mafungu makubwa kwa ajili ya biashara zetu. Kwa hiyo wanaamini kabisa kwamba hata kile kilichotolewa kwao kimewasaidia kusonga mbele na kuweza kuendeleza biashara zao. Mategemeo yao kwa mwakani ni kwamba mafungu haya yatakuwa makubwa zaidi, kwa sababu na wao wanakwenda kujikita katika swala zima la kufanya shughuli za uzalishaji kwa uaminifu na kwa bidii ili waweze kupiga hatua kufikia malengo yao ya kuwa wafanyabiashara wakubwa wa baadaye, hususan ukizingatia kuna vijana ambao wana ndoto za kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunasema asante sana kwa sababu tunaamini mawazo yetu utayafanyia kazi, kwa sababu hawa kazi wanazozifanya zinaibeba Sengerema, zinaitangaza Sengerema.
Kilichotukusanya hapa kwanza ni kutoa mafunzo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambao kimsingi tumewafikishia mkopo. Mkopo huo umefuata sheria, taratibu na kanuni kama serikali inavyotaka kwamba mkopo huo utolewe kwa uwiano wa 4-4-2, kwa maana ya kwamba wanawake 4%, vijana 4% na walemavu 2%. Tumefuata hivyo na tumetoa kiasi cha shilingi milioni 73 ambao kimsingi kwa vikundi 11 vya wanawake ambao wamepata milioni 42 na laki tano, vikundi vya vijana milioni 25 ambapo ni vikundi vinne, lakini kwa watu wanne ambao ni shilingi milioni 6 na laki tano watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kumbe tumetoa kwa kuzingatia kanuni na taratibu za serikali inavyotaka kwamba mikopo hiyo inayotokana na 10% ya mapato ya ndani, 10% hiyo ivunjwe vunjwe, kwa maana kwamba 4% wanawake, 4% vijana na 2% watu wenye ulemavu. Sasa basi tumeona sisi kama halmashauri hatuwezi kutoa fedha nyingi kiasi hicho milioni 73, na kwa watu tuliowapa tusiwape angalau kuwajengea uelewa kwamba ni jinsi gani waweze kutumia hiyo fedha ili hatimaye waweze kuirudisha. Na kwa vile wote tunajua ni ukweli usiopingika kwamba serikali yetu tukufu na sikivu ya Mheshimiwa sana Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kutujali na kutupa maelekezo ili tuweze kuwa tunatumia 10% ya mapato ya ndani kila halmashauri kote nchini kwa ajili ya kuwezesha makundi hayo niliyoyataja.
Kwa majina anaitwa Sanif Tanzania, ni mkazi wa kata ya Nyampulukano, wilaya ya Sengerema. Kiukweli kwa niaba yangu nashukuru sana kwa namna moja jinsi walivyotuletea huu mkakati wa kuja kwenye mafunzo haya.
ambapo pengine inatuwezesha sisi kujitambua kama vijana na hasa sisi wajasiriamali, inatuwezesha wakati mwingine kukidhi mahitaji madogo madogo. Tunapoongeza kile kiasi ambacho tunakopeshwa na halmashauri kupitia mfuko huu wa kuwezesha watu wenye ulemavu na wakina mama na vijana. Of course tunaishukuru sana serikali kwa jambo hili ilivyolifanya. Baada ya kupata haya mafunzo na imani kubwa tutakuwa tumepata elimu toshelezi kabisa, ambapo pengine tutaenda kupangilia mikakati yetu katika namna kuendesha ile biashara na kupanua wigo wa biashara zetu kulingana na mafunzo jinsi tulivyopokea kwa wawezeshaji, kama jinsi walivyotushirikisha katika utendaji kazi wetu, na baada ya kupata hizi asilimia ambazo zimetolewa na halmashauri kwa ajili ya kutuwezesha sisi vijana.
Kwa majina naitwa Josephina Bryson, afisa maendeleo, lakini ni mratibu wa mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, yani 10% katika halmashauri ya wilaya Sengerema. Mimi kama afisa maendeleo ambaye nashughulika na kuratibu shughuli za vikundi, kitu ambacho napenda sana kuwashauri kina mama, hakuna, na ndio maana tunawafundisha kwanza aina za mikopo, mikopo yenye riba, mikopo yenye dhamana na mikopo isiyokuwa na riba. Lengo langu ni kuwasaidia wasije kuingia kwenye aina tofauti za mikopo kwa mazingira tofauti, wakajikuta wanafilisiwa mali zao, au mikopo inakuwa sehemu ya kuleta changamoto kwenye familia, kuleta vifo, presha kwa watu na kukimbia familia zao. Zile taasisi tunaamini zipo kwa ajili ya kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo, sio kwa lengo la kuwafilisi, lakini kila taasisi ina masharti yake na ina vigezo vyake. Wengine wanafanya mikopo kama biashara na wao ni sehemu ya biashara yao ili kuwasaidia wengine wafanye biashara. Sisi kama halmashauri tunasaidia, tunawapa ile mikopo ambayo haina riba. Mfano, mtu akichukua milioni 5 kama kikundi lazima kitaturejeshea hiyo milioni 5, ambavyo hatufanyi namna yoyote ya kutaka kitu chochote kwake. Lakini kwa njia hiyo, kama afisa, napenda sana kuwasisitiza kuhusiana na hiyo changamoto, wasipende kuchukua mikopo bila kuwa na shughuli za uzalishaji. Hata kama ni mikopo ya riba, huwezi kuizuia taasisi isifanye kazi yake, ina usajili. Kikubwa zaidi, kikundi kichukue mkopo kikijua kinafanya shughuli gani na kinakuzaje ule mtaji wake.